Material, Muhindi alikuwa anakuja anaekelea kitambaa kwa meza. Hata juzi juzi nimeona huyu Meru Leather, maana hata mimi ni fundi. Tulikuwa tunaenda kununua ma rexin, hizi materials za kutengeneza viti. Nilikuwa nawekelea hapa, anaweka sasa, akipima moja anahesabu mara mbili, sababu meza imefanya nini? Imepimwa. So hiyo ndio ilikuwa mtindo wake. So kumbe huyo muhindi alikuwa amepima na amepunguza centimeters kidogo kadhaa, akakatoa. So akaweka hiyo akiwa amejua ameondoa, akaondoa na akijua amefanya nini, ameondoa. So akauza miaka mingi. Siku moja fundi fulani akaanza kufanya ufundi wake na akapima mtu ambaye ako na mwili mkubwa kupita watu wengine. Mnanielewa? Najua mtu fulani anaambiwa anatumiaga suti ni mtu ngapi? Mtu anatumia kama mimi suti ni mtu ngapi? Suti kama yangu.
Hiyo inatajwa kitu kama mita 5.
Mimi. Na nikiwa mkubwa zaidi, na nikiwa mkubwa zaidi.
Hiyo ni 7.
Sasa si unaona? So akaenda kununua hiyo akifikiria ni 5 na akanunua akapima 5. Kupika akachukua futi yake ya kawaida, akapima akaona imefanya nini?
Imepungua.
Imefungua. Sasa yule muhindi alikuwa amepima meza, alikuwa ameaga na akaondokea watoto. Sasa watoto walikuwa wanapima ile kipimo ya babu. Babu wa babu. Sasa fundi akarudisha, akasema kusema ukweli, hii kitambaa nimenunua haitoshi. Anamwambia konda konda konda, anasema haitoshi, iko tosha konda. Amwambia hapana, haitoshi. Asukua akapima, haona haijatosha. Fundi naye, fundi wale unajua nguo wanabebaka ile kamkanda. Mimi ni fundi naweka napimaga vioo. Yetu ya vioo tunapimaga na ile ya kufuruta. Sasa akabeba ile kamkanda akawekelea. Sasa huyu alipopima na akajaribu kumfukuza, huyo fundi alikuwa na hekima ya hali ya juu. Akachukua akapima hii kipimo ya, akaona imepungua. Sasa huyo mtoto akajua kumbe babu yetu alipima hii kipimo ikiwa na makosa. Ikiwa na makosa. So ningetaka chorus moja tuimbishe wimbo namba 12 hapa. Kuja Mairoka. Na msichana wangu alikuwa amenituma salamu akaniambia nikifika niwasalimie. Umesalimika? Alikuwa ameniambia baba na ukifika upeane salamu. Haya, nataka huyo Maidota atuimbishe wimbo namba 12 kuja. Namba 12. Haya, shika mic.
Sifu Mungu wa neema.
Umeanguka keti. Wapi chorus mwingine? Wasa. Nani sasa nyinyi mmekuwa? Nataka chorus mwingine. Huyu ameanguka kimtihani. Haya, ni tuimbishe wimbo namba 12. Sasa amekuwa na kitabu. Tuimbishe.
Msifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia sifuni. Baba, Mwana naye Roho.
Mnaona kuna makosa ama hakuna makosa? Unajua mwenye kutunga wimbo ametunga na iko wazi, na Maidota hapo amekuja na kitabu, na unajua tunaimba hivyo. Hebu tuimbisha tena Maidota ikiwa hapo.
Sifu, sifu Mungu wa
Eh? Unajua shida, unajua what's wrong? Unajua shida yetu ni gani? Nimewapatia Nimewapatia vile muhindi alifanya nini? Alikuwa amepima na akapunguza. So, ni nini nataka kuambia? Choristers wanakuja hapa mbele na anatuimbisha. Wapi yule kijana ametoka? Huyo. Amejaribu kutuweka katika laini, akasema hii wimbo tuimbe hivi. Hiyo ndio kazi ya chorister. Kazi ya chorister, ukiona mzee amekuja na ameingia na ameketi hapa, na wewe unangali unang'ang'ana kufanya nini? Kuimbi? Si unaona kuna kitu. Unakuwa chorister ni director. Na ni mtu mkubwa katika kanisa hili letu la Kiadventista. Chorister ni mtu mkubwa. Kwa sababu anatuimbiza zile nyimbo, anajua ni nyimbo zinafaa wakati wa tuimbiza wimbo namba 89 saa hii. Itakuwa sawa? Kwa nini? Na huku asubuhi utuimbishe. Alikuwa asubuhi atuimbishe. Kuna watu hapa hawajaimba wimbo namba 89 na wimbo namba 90. Hawajawahi sababu wanakujaga masaa ime.
Imeenda.
So kazi ya chorister ni gani? Unajua ni nini nakuja kuleta? Unajua tunaimbishwa wimbo tuliimba hapa 111. Eh? Stanza pili inasemaje? Chorister at the corner. Chorister at the corner. Sisi nyinyi mmekuwa makoresa wengi hivi tu. Nataka chorister at the corner. Chorister at the corner. Stanza ya pili. Nani yule mwingine niliona akiwa chorister? Ah, Mama Chris wapi? Kuja. Kuja tuimbize stanza ya pili, nimeona umefungua.
Wimbo gani?
Namba 111 stanza ya pili. Kuja ukiwa mbio. Haya.
Nikijifunza
Hapana, nataka uimbishe ile unaimbizaga.
hii ndio nilifunzwa. Hii ndio nilifunzwa.
Eh.
Mwana kondoo msifuni Mwokozi.
Amen. Amen. Na wengine wanaimba wakikata shortcut. Lakini vile tuliimba hapa hatukuimba hivyo. Si ni kweli? Wazee tuliimba hivyo. Na inaimba kwa hivyo. Mwana kondoo. Oh, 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 oh. Tunaona iko na masiru hapo imewekwa ka kitu. Imewekwa hivyo 111, eh?
Iko na o mbili. Iko na o mbili. Haina ile ya
Hata kama
Hiyo ni ya mwendelezo.
inaenda hivi.
eh.
Mwana kondoo msifuni,
Kama hii ya kwanza.
tabibu mkuu huyu.
Si unaona hii ya kwanza iko na ku ku ku. Kwa hivyo haifai kuburutwa, inafaa kuendeshana na hizi noti ziko hapa juu.
Sasa nisikize my daughter vile atakuwa anaimbisha na matoro. Kuja. Kuja. Na wapi ule mke wa Njoroge? Na nakaa nje. Viti iko. Kuja. Kwanza hapasi kuwa huku.
Hata Grace ako hapa.
Wakuja wawili, kuja Chris. Kujeni, wimbo na matoro. Wimbo na matoro. Huo wimbo ni wimbo mrefu sana.
Namba.
Wimbo ni mrefu sana huo. Na wakati nitakuja hapa sitaki kusikia si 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 si. Wimbo uimbwe vile imewekwa. Usiweke mambo yako. Hiyo wimbo ni wimbo mrefu namba 12. Aliimba tuimbe. Eh?
Namba ngapi?
Nataka wimbo 12, namba 12. Nimetoka kwa ile ile ile. 1 2 3 4.
Msifu Mungu wangu, msifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia sifuni. Baba, Mwana naye Roho.
Na hata 96 stanza ya kwanza nataka tuimbe na wale jibu. Na kama huna kitabu usiimbe 96 stanza ya kwanza na chorus. Kama huna kitabu nataka tuimbe stanza 196 stanza 1. Na kama huna kitabu usiimbe namba 96.
96.
Kama huna kitabu waangalie wale wako na vitabu. Haya, tuwekee wimbo namba 96 stanza 1.
Mali yako sasa to sing. Mali yako sasa Bwana tutatoa, hatuna yaliyo yetu, yote ni vipaji.
Wapi ame? Haiko? Kwa hivyo kama haiko usiwe. So nashukuru sana ketini. Nilikuwa nawapatia nilikuwa nataka kuwaonyesha tu kwa kitu kidogo tu baadhi ya mambo ambayo kwanza tuombe, tuingie katika maandiko. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, jina lako litukuzwe. Uliyetukuka, uliye Baba wetu wa mbinguni, uliyetujalia neema yako. Andamana nasi kama vile ulivyotangulia tangia asubuhi. Tumeona uwepo wako pamoja nasi. Tunapoendelea kusoma na kujifundisha, neema yako izidi kuwa juu yetu, katika jina safi la Bwana Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen. Naweza uliza swali?
Uliza swali.
Nilikuwa ninauliza hivi. For example, wakati mzee wa kanisa anakuja kutangaza matangazo na chorister wanaendelea hapa na wimbo, ni vizuri ikatiwe ndio mzee aendelee na matangazo ama inastahili imaliziwe?
Thank you. Asante. Swali kwa darasa. Si ni kweli? Kwa sababu mimi ndio niko hapa, nataka mjue. Unajua kolesa, kwa nini kolesas? Kolesa ndio nimewambia ni watu ambao wanaangalia ili kanisa tuendelee vizuri. Unajua kuna stanzas. Ukiona mzee amekuja ndio huyu, ninyi mnaangalia mzee anakuja, ama mtu mwingine anakuja, ama mambo mengine yanakuja kuendelea, unasimamisha huyu. Kolesa anasema wacha tusimamishe hapo. Mzee akimaliza matangazo tutaendelea. Na wewe unakuwa makini unashikilia ile wimbo. Mzee akimaliza matangazo tu unasema ile wimbo tulikuwa tunaimba tunafanya nini? Tunaimba ile sasa tulikuwa tumevaa kufanya nini? Kuna mahali nilienda wakaanza wimbo. Mzee amekati wapi? Wakamaliza wimbo. Karibu waweka ingine, mzee anasema unaona kabisa hakuna hoja. So hata kama mlikuwa mnaanza kuimba, imba sasa wana. Hii iishe, mkaribishe mzee katika taratibu. Na hiyo inaonekana ni picha nzuri. Ukisimamisha wimbo hakuna makosa. Wimbo ni mzuri unatukuza Mungu. Na mzee naye alikuwa anakuja kufanya nini? Alikuwa anakuja katika madhabahu kuleta mambo muhimu. Muhimu. Ni baadhi ya mambo ambayo tutajifunza pale katika makambi, fundisho mambo na protocol za kanisa, jinsi ya kuingia kanisani mapema, Nakuta malaika wametumwa na ujumbe, wametuletea sisi zote. Tunachukua nini? Tunachukua mibaraka ya asubuhi, kuanzia asubuhi. Bwana asubuhi kucha nitakuinua. Asubuhi umefika na sasa unaanza kuinua nani? Unaanza kuinua Bwana asubuhi mapema. Unaanza na mibaraka. Tunaimba 81, si mniambie wakora sasa. 81, 82, 84, 89, 90, 85. 85 ni ya nini? Unashukuru Mungu kwa kukutulinda siku ngapi?
Siku sita.
Inaanzaje 85? Mzee Njoroge, inaanzaje?
Salama tumepita.
Salama tumepita safari hiyo ni safari ndefu. Mungu akatulinda. Wengine wako hapo asubuhi, washukuru Mungu kwa kuimba wimbo salama tumepita safari ni nyuma hii, tumwende Mwokozi atubariki sasa, siku hiyo ya raha,
Siku bora ya juma, siku hiyo ya raha, siku bora ya juma.
Umewahi imba hiyo wimbo siku gani? Eh? Eh, hiyo ni ya kushukuru Mungu amekulinda wiki mzima. Na ingine ya tusiongee mambo yetu siku ya Sabato.
Sabato.
Hii ni siku tofauti kabisa, ni siku ambayo ni ya kuachana na mawazo ya duniani, ni kuacha mambo yote. Chorus at the corner, ina wimbo namba ngapi? Tuachane na mambo ya ulimwengu. Chorus at the corner, wimbo namba 82. Eh? Naivaje Wangeci?
Ni siku ya furaha,
Ni siku ya nuru,
nasi twaona raha
kuja kushukuru. Leo watu wa Mungu wadogo wakubwa, tukaribia mbingu ilipo baraka. Saa tatu. Leo ndiyo bandari nasi twawasili,
hiyo bustani nzuri ya nyingi fadhili, kijito cha baridi kimefanywa ziwa, na kiu ikizidi twanywa maridhawa. Leo basi na iwe ifikayo juu, mawazo na yasiwe ya duniani tu.
na mawazo
Leo ni kujilisha chakula cha mbingu na kujifurahisha kwa mambo ya Mungu.
Ningetaka kuuliza hapa, nani anaweza kuimba wimbo namba 89? Kuna stanza ngapi? Sita. Bila kuangalia kitabu. 89? 90 ndio iko na sita ndio nasema. Nani anaweza imba wimbo namba 90 bila kuangalia? Hebu nione mkono. Elda, karibu. Karibu Elda Njoroge. Stanza zote na utamakiwa na maendeleo pale. Stanza sita za wimbo namba 90. Eh?
Anasema
Eh? Anaweza imba? Na ukikosea geti sawa. Sema tuimbie. Bila kuangalia unaweka kitabu hapo. Haya, twende.
Amkeni mapenzi nayo, asubuhi tuonayo, saa za giza huenda kwa uzima kuamka.
Elda ndiye atakuangalia. Akikosea mwambie mfanyie hivi.
Kila siku mapya pia, rehema, wema na afya, wokovu na msamaha, mawazo mema, furaha. Tukijitahidi leo na mwendo utupasao, Mungu atatueleza yatakayompendeza.
Anaweza simamia pale. Yeye ni chorister, ako sawa, sio? Hiyo wimbo imejaa kutukuza, matukuzo, kutuku. Ni wangapi wanaimba hiyo wimbo kila asubuhi nyumbani? Amuniangalie, nataka muniangalie. Hebu muniangalie. Kila siku tunapaswa kuimba wimbo namba 9 ama ite mapya ni mapenzi. Kushukuru. Unajua hizi nyimbo Zimetunzwa kwa utunzi wa hali ya. Hebu niwaambie, hizi sio nyimbo za kuchezea. Wakati choristers wako hapa wanasema tunaanza kuimba, wachana na mambo mengine yo. Hiyo ni wakati wa kufanya nini? Wa kumtukuza Mungu. Na kutukuza Mungu, nataka kuwaletea mfano hai ambao nimewahi kushuhudia. Wakati tuko Dhamiri kanisani, msichana akapagawa. Hebu niwaambie wasichana wangu, hii mambo ya kujirembesha jirembesha, mjihadhari. Msichana mmoja akaenda akanunuliwa ka ile kakitu ya kuwekelea hapa na anti. Hiyo ndio unajua mimi sikajui. Alafu akabaiwa uji hii ya kienyeji ya mawere. Mtoto akakunywa hiyo, akanunuliwa nini? Ka necklace. Sasa ndio wakati tulikuwa tumeenda Dhamiri Summer School, ndio tumeanza kujenga na kuendelea. Msichana alikuwa wa ndugu ya mmoja wa rafiki yangu, alikuwa anatambaa na tumbo kwa kanisa. Msichana anatambaa kwa kanisa, anatambaa kwa kanisa, anatambaa kwa kanisa, anapiga nduru, anapiga nduru. Tunaenda tunamshikilia. Hii Biblia yangu ni juzi, ni mzee sana, ni juzi nimerekebisha. Tulikuwa tunamshika kwa nguvu, kwa nguvu, tunamkalia chini. Na mimi hiyo Biblia nashika nawekelea kwa kichwa hapo. Tunapiga magoti. Tunaanza kumuombea. Tukimaliza kuimba, kuomba, sasa tunaweka wimbo namba 11, Tabibu Mkuu. Tukiweka Tabibu Mkuu, na sisi tunaendelea kufanya nini? Kuimba Tabibu Mkuu. Wimbo ikiisha, mapepo inafanya nini? Inaondoka. Anaketi sasa anatuelezea. Tuambie ilikuwaje? Anasema wakati wewe John ulikuwa unaniwekelea Biblia, Wayahudi wale wa, hata kama uko na simu, carry your own Bible. Anasema wakati ulikuwa unaniwekelea hiyo Biblia kwa kichwa, nilikuwa nasikia unanichoma na moto. Na wakati ulikuwa unaimba hizo nyimbo, mashetani walikuwa wananiambia nitoroke. Hapo hakuna amani. Hakuna amani. Na wakati kwaya inaimba, anakaa hapo anafurahi, anacheka. Sisemi hizo nyimbo mnaimba waimbaji ni mbaya, lakini sinawaambia ukweli. Anasema wakati hizi nyimbo za Kikristo zinaimbwa, alikuwa anatoka pole pole, anaanza kufanya nini? Kutoroka. Kutoroka. Mwisho wake tulikuja kugundua ya kwamba alikuwa amebaiwa uji na akanunuliwa necklace. Hii mapambo, unaona? Alikuwa anasema wakati alikuwa analala kwa kanisa, alikuwa anatambaa, anatambaa, anatambaa. Anasema saa hii nimetoka Subuiga na nimefanya accident na mtu amekufa na hiyo damu imechotwa. Nilikuwa naambiwa nikunywe, ninafanya nini? Nakataa. Sasa nilikuwa natoroka, wale walikuwa wananitaka kuninywesha nini? Damu. So be careful. Na chochote unachobaiwa, chochote unachofanya, tafadhali. Hiyo ndio nilikuwa nataka kukuambia, tujihadhari na kujipamba na nyimbo zetu za Kikristo. Ni nyimbo za maana. Zimevumiwa kama hamjajua. Na wakati tutaenda makambi, kwa sababu naona ndugu kijana wangu hapa amefungua Biblia, nataka utusomee pale tuliachia 23, nataka usome 41 na 42, mambo ya Walawi. Baadhi ya mambo ambayo tutafundishwa pale kwa makambi ndio nataka kuweka 1, 2, 3 at least, kwa maana mimi najua muda si mrefu ambao niko nao, tumalizie pale tungojee. Kwa maana hebu soma 23, sasa soma 41
Mambo ya Walawi 41 na 42.
Okay.
Nanyi mtaishika kuwa sikukuu kwa Bwana muda wa siku 7 katika mwaka. Ni amri ya milele katika vizazi vyenu. Mtaishika katika mwezi wa 7.
Hata wachie pale. Mtaishika kwa maana ni amri ya milele.
Ya milele.
Ya milele. Unajua wale ambao ni Waadventista wa Sabato, wale ambao ni Wakongo kama Mrs. Odeni pale, na baadhi ya wale ambao wamefuatafuata kidogo. Kuna wale ambao na mwili pale. Kuna wale ambao hiyo imekuwa rutini kwao, anajua Sabato imeingia, iliingia kitambo, amejiandaa, huwa anajiandaa kwa tayari. Sasa hii makambi nayo tunaambiwa ni sheria ya milele, ya milele. Sasa milele, na swali tuliulizwa hapa la saba. Mbinguni itakuwa makambi? Itakuwa makambi. Tutakuwa na nini? Tutakuwa na makambi mbinguni. Kwa maana Yesu amesema ni makambi ya milele. Ya milele. So hii siku 7 tutashika kwa maana ni sheria ya milele. Nani anataka kuvunja sheria? Hakuna. Tumeimba wimbo ambayo imesema mali yako Bwana utatoa. Nimewaambia kila kitu ambacho tuko nacho ni mali ya nani? Hata wewe, nani ambaye ni wake mwenyewe? Sisi hapa ni mali za nani? Hebu angalia wale ambao mlikuwa mmesoma nao, mmesaliwa nao, eh? Kuna wale waliolewa, wale wa kuolewa. Kuna wale ambao hawakuolewa. Na wale wa kuolewa hao, kuna wale hawana watoto. Kuna wale wa kuoa sana sana rika yangu, wengi wengi hawajaoa na hawataki kuingia katika hiyo direction. Na hata hawana watoto na hawana shughuli. Hawana hiyo shughuli. Lakini sisi Bwana ametujalia, umeolewa, umeoa, uko na watoto, hiyo mambo inaenda sawa sawa. Hiyo sio yako, ni mali ya nani? Mali ya Mungu. So kama mimi ni wa Mungu, ni nini inanifaa niweke? Unajua wezi ni werevu sana. Mwizi saa hii akiingia hapo, wezi hawajisumbui. Anasema vueni nguo zote mkitoka. Vue nguo ukitoka. Kila mmoja anavua nguo akifanya nini? Unaambiwa uvue kutoka nguo. Unajua mwizi anajua umeficha wangu pesa wapi? Kwa nguo. Sasa ukiambiwa uvue nguo unavua. Unataka uuawe ama uvue nguo? Si unavua nguo? Maana mkiambiwa toa pesa hapa, toa pesa hapa, hakuna mtu anatoa. Sasa kuliko wajisumbue kuwaitisha. Kanisa moja basi akang'ang'ana, tunataka 90,000. Si ninyi mnahitaji 90,000? Nataka 90,000, 90,000, 90,000. Na uzuri hii yenu inasikika hata kwa barabara. Wezi wakasema hapa, hawa watu wanaitishwa pesa, hawa watu wako na pesa. Wakaingia. Sisi tunakaribisha wageni, ni wageni wangapi elders? Elders hapo ni waaminifu sana. Hao wageni wale wapya kabisa. Na wameketi hapo nyuma. Unajua kile kiti ya nyuma ni hatari sana. Usizoee kukaa kiti ya nyuma kwa kuwa hii kanyumba yenu ni kanyumba kadogo. Hii kanyumba yenu haina nyumba na be. Hii haiwezi zungumzia hii. Si kaisi haka. Maana hapo nyuma ni kama be. Sasa wezi wetu wakaja wakakaa wapi? Wakakaa nyuma hapo. Unajua mimi nikitaka kuwafanyia maovu nakaa nyuma hapo. Akakaa hapo akasikia wanahitaji milioni 2. Elder akang'ang'ana hapa anang'ang'ana. Sijui kama ulikuwa unang'ang'ana elder kuitisha hawa pesa, watu pesa ya makambi. Wezi wako nyuma huko. Walikuwa na bunduki zao. Wakatoa, wakasema kila mtu kwa hii kanisa walale. Walale wote. Wakaambiwa kila mmoja atoe kila kitu alicho nacho. Wakatoa yote, unatoa kuwa umelala. Wakatoa hao wakakusanya. Wakakusanya pesa zote ambazo watu walikuwa nazo kwa kanisa. Ilikuwa kama milioni 5. Amuuliza wewe, ulikuwa pasta sasa si hapa. Pasta ulikuwa unaitisha ngapi? Si ni tatu, chukua hiyo. Wakatoa. Sasa hii sio hiyo.
Mungu anatujua mpaka ndani. Ndio tulikuwa tumeambiwa tutoe kwa moyo. Unajua wengine wanasema huyu atatuaibisha. Kuna mzee mmoja Muhindi, unaweza kukumbuka Karani. Unakumbuka Karani? Ama huko mkuta?
Eh.
Karani.
Eh.
Muhindi hakumkuta. Karani alikuwa so good. Ni zaidi yangu. Kuitisha pesa. Alikuwa anaitisha na unatoa. Na utatoa hata kama ulikuwa umeweka hiyo ikiwa huwezi toa, utatoa. Kwa maana alikuwa anasema sasa mimi nataka ngiri mbili. Tunaanza hapa kwa mzee. Huyu ako na mpana. Si mbaya. Kuna ngapi? Akisema hana, anaandika sina. Huyu anasema nitatoa nikipata. Anaandika nitatoa nikipata. Huyu akanaulizwa. Anasema oh, ai, sina hata habari. Anaandika sina habari. Anakuja hapa anasoma kile ambacho kile umesema. The following. Na anaandika kwa manila paper. Na nataka kuandika kwa manila paper, ngai kanona, nitatoa nikipa. Hata sina habari. Ulikuwa unasema nini? Unajua hata mzee akitangaza na akiitisha pesa, watu wanasema mara nyingine. Anasema, ati umesema nini mzee? Huyu mzee anaandika ati umesema nini? Wangeshi, ati umesema nini mzee? Ngaita ndona. Tena sio. Ai, si wana wanasema hivyo? Unasema ai, kwa maana hebu mnatoa ngapi kila mmoja? Hapa kwenu. Sasa tu hapo huko Mteria tunatoa 1500. Express 15 kama sisi. Mimi nimetoa, nimemaliza. Hebu soma 42 malize.
Mtakaa katika vibanda muda wa siku 7. Wazaliwa wote wa Israeli watakaa katika vibanda.
Umemaliza 42? Watakaa kwa vibanda. Kufanya nini? Unajua huko tunaenda kufundishwa unakula nini, usikule nini, kuvaa, maisha ya kifamilia, kutoa zaka, kutoa sadaka, nini ingine? Mambo mengi ambayo tunafundishwa pale kwa makambi. Na tutakuwa tukikula, ukwenda na sahani na kijiko, unawekewa chakula, unakula, unaoza, unaenda, unakaa kwa darasa. Tunafundishwa njia za nani? Za njia za Mungu. Ndio watu walikuwa wanaambiwa waende mbele za Mungu. Tunaenda kufanyiwa service kama vile wale wako na gari. Wewe mzee, si uko na gari na pikipiki? Hiyo pikipiki ukiona iko hapo imepakiwa hapo kwa garage. Hiyo ni service. Lazima upeleka service. Nimwambia nilikuwa na pikipiki na gari. Gari kwanza inatolewa oil yote. Wapi wapi? Joroge. Sina tolewa oil. Na hata pikipiki inatolewa nini? Inatolewa oil. Inawekwa ingine mpya. Na usipofanya hivyo gari inapiga roho. So Mungu katika mpangilio wake alikuwa anataka sisi baada ya kuishi kukaa mwezi moja, mbili, tatu mpaka mwisho wa mwaka tunaenda kufanyiwa service na nani? Na Mungu. So unajua service tunafanyiwa kila Sabato, kila Sabato, kila Sabato. Lakini baada ya siku ngapi? Lakini baada ya mwaka mmoja tunaenda mbele za nani? Mbele za Mungu. Tunakuwa na unabii. Mambo mengi ambayo tunafundisha kwa makambi hakuna mahali pengine unaweza pata. Kwa maana hapa si unaona Samuel ni kengele. Saa hizi ni kengele. Lakini kwa makambi unafundishwa hii, unafundishwa hii, unafundishwa hii, unafundishwa ile, unafundishwa ile. Tukitoka kule kwa makambi sasa hata mimi nauliza itafika lini? Kwanza hivi iko kwa na mimi huko huko. Kilomita ile ni kidogo. Nitakuwa napiga haraka mbio. Na ikimalizika nateremka. Kwa maana mke wangu ataenda na watoto hao, hakuna swali nawauliza. Wao wanaenda na kukamp huko. Sasa mimi naachwa hapo na mbuzi. Sasa ni kujipanga na mbuzi zangu na watoto wangu na mke wangu. Tuko pamoja? Unajua kama mimi ndio nimeoa mke na watoto ni wangu, mke ni wangu, si ndio? Hao wanasema mimi naenda makambi, mke anasema naenda makambi. Mimi ndio nitajipanga. Enda, na wewe enda, enda. Na mimi nabaki najipanga.
Wale wako kwa ploti, kwa nini msiende? Kama mimi nitakuwa naacha mbuzi nakimbia nasikiza makambi na narudi. Sasa wakati nilikuwa kwa ploti, hiyo maisha inakuwa starehe. Eh? Kwa maana hakuna kupika, kuhama tu. Nilikuwa na mtoto pamoja kama hii ayona. Pamoja tu tulikuwa tunaweka, hii ilikuwa naweka hapa. Miguu inakuja huku. Shikilia hapo. Shika bagi, mama naye anabeba hiyo vitu vingine. Tunaenda makambi, ikimalizika tunarudi hapo. Sasa tunauliza kwa nini tusikae huko sana? Kwa maana huko hakuna expense. Ama kuna kitu, hakuna kuulizwa chumvi. Mzee hakuna kuulizwa chumvi. Hapo ni kulizwa kiroho na kimwili. Kwa nini tusiende makambi? Hebu nione wale wanaenda makambi. Mungu akitujalia. Unajua si kwa neema. Eh? Ni kwa nini? Ni kwa neema ya nani? Kwa neema ya Yesu. Hebu niwashukuru kwa maana mtaenda makambi na tutatoa, kwa maana kila kitu cha nani? Za Mungu. Hakuna ambacho tulicho nacho. Hakuna ambacho ni chetu. Kama mwili yetu, kama sisi wenyewe ni wa Mungu. Ni aje unaweza pisha ngiri kwa mfuko? Na wewe ni wa Mungu, na hiyo kamatiri umeshona kaguo, umewekelea hiyo kangiri unalinga naye ni ya nani? Hiyo nakataa naye ni ya nani? What is yours? Nothing. Sisi zote we belong to God, and nina imani mzee, na niko na imani hii kanisa yenu mpya. Kwa maana nilikuwa nafikiria umemaliza miaka, hata mimi nilikuwa nimechanganyikiwa mwaoneni. Nilikuwa nafikiria umemaliza miaka karibu 2-3. Ni wakati niliona ni treasurer. Huyu alikuwa amechaguliwa treasurer. Huyu mama nani? Besesi? Besesi. Ndio niliona alikuwa treasurer, nikaona ni yeye treasurer. Kumbe hakubadilika. Ni mthenge niliona akiwa mgeni mgeni ama alikuja mkaongezea. So mkiwa na unity hivyo jinsi mlivyo, muende makambi hivyo, mkitoka nafikiri mwaka ujao Njoroge pale mimi naona mtaomba makambi yenu.
Amen.
Unajua makambi yenu inakuwa starehe kwa maana mtakuwa sasa mmenunua uwanja, mtakuwa mmejenga.
Amen.
Na nikwambie ukitoa kila kitu kwa Mungu na ujitoe yote yote itakuwa sawa sawa. Haya, swali ama niongeza. Hiyo kengele mbili ni ya kusema nimemaliza kabisa.
Niko na swali. Kwa nini hii makambi inaitwa inaandaliwa kwa makambi ya milele? Kwa nini inaitwa makambi ya milele? Wanaisraeli wanaambia ni makambi ya milele.
Haya, tuweze kujibu. Hiyo ilijibiwa hata na Sabato, lakini hata tujibu leo kwa maana kuna wale hawakuwa. Ameuliza ni kwa nini imeambiwa ni makambi ya milele kwa Wanaisraeli. Wangeshi.
Katika kuzungumza kwa Mungu katika Biblia, ako na mambo kadhaa amesema ni ya milele. Kitu cha kwanza,